Ambavyo vinafurahisha sana kwenye mpira wa Tanzania basi ni zile mbwembwe na madaha na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika. Ukimtazama kwa jina, ana jina lake, lakini sisi tayari tunamtambua kama witch doctor, kwa maana mganga wa kienyeji. Ni kweli?
Ni mganga wa kienyeji
Kuna namna yote uganga wako unahusika kwenye matokeo ya leo?
sana, unahusika pakubwa, kwa sababu nafikiri bwana mkubwa anakumbuka awamu iliyopita nilimwambia hapa tulikuwa tunacheza na Burkina Faso, nilimwambia hapa Burkina Faso anakufa goli 2 na nikamwambia unitafute baada ya game kuisha unitafute, lakini hatukubahatika kuonana. Lakini nafikiri na leo nimetabiri vile vile kwamba Madagascar anakufa goli 2 basi, lakini mimi nafikiri uganga wangu unahusika pakubwa. Nchi niangalie.
Uganga wako ndo sababu hii leo ya Stars kupata matokeo.
Uganga unahusika, lakini pia performance ya timu. Performance ya timu katika siku ya leo wamecheza vizuri, sio tu leo, lakini wanaendelea kufanya mwendelezo, yani kama season. Mwendelezo wao umeendelea kuwa mzuri, hasa kwenye midfielder pale kiungo wamecheza vizuri sana. Mudathir Yahya Abbas ameucheza mwingi sana, ingawa leo tumemkosa Yusufu Kagoma stoper. Imeniuma sana kumkosa Yusufu Kagoma.
Utofauti wa Yusuf Kagoma pamoja na Mudathir Yahya Abbas unauona ni utofauti wa namna gani kwa upande wao wanapokuwa wanacheza katika eneo la kiungo na kwenye kuenjoy kwao football?
Utofauti wa Yusuf Kagoma, kwanza Kagoma ni mtu anayekaba sana, anakaba mpaka kivuli. Yaani sizungumzii unafiki, lakini Kagoma anakaba mpaka kivuli. Kwa hiyo kukosekana kwa Kagoma leo kidogo imekuwa tumeteteleka kidogo kama timu.
Ila wewe Witch Doctor ni mwananchi unajua.
Sio shida, yani kwa mwananchi sio shida. Kwenye ukweli tunazungumza ukweli. Kagoma anapiga mpira. Naam.
Kwa hiyo Kagoma ni mali kuliko Mudathir Yahya. Tuweke nukta.
Kwenye swala la Kagoma ni mali kuliko Mudathir Yahya, inategemeana na wanachezaji, lakini Kagoma ni mali. Kagoma ni mali.
Yaani mimi nataka tu finalize kwamba Kagoma ni mali.
Na mimi acha nikwambie Kagoma ni mali.
Bwana, mimi binafsi nimeshuhudia dakika 90 ambazo zilikuwa ni za jasho na damu kwa timu ya taifa ya Tanzania. Ushindi wa goli 2-1 hii leo unawafanya kukusanya jumla ya pointi 9, lakini pia vile vile kwenye michezo mitatu timu ya taifa ya Tanzania imeruhusu goli 1. Nikianzia hapa kwa performance ambayo wanayoionyesha, mnaona ni dhahiri shahiri timu yetu ya taifa ya Tanzania inakwenda kwa kasi na inakuwa kila inapoitwa leo kwenye michuano hii ya CHAN.
Mimi nafikiri timu yetu ya Tanzania kwanza imebadilika kwa kiwango kikubwa. Yaani tulivyokuwa tukizania kumbe sivyo, imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na inavyokwenda kama itaendelea kuwa na performance hii, tunafika mbali. Tunafika mbali. Tunafika mbali. Mimi naiona nusu hii hapa kabisa.
Wewe unaiona?
Nusu hii hapa.
Ni mpinzani gani ambaye unatamani tukutane naye hasa kwenye hatua ya robo finali?
Mpinzani ambaye natamani tukutane naye Morocco. Morocco.
Baba.
Kuweza?
Namtaka leo kesho Morocco.
Baba.
Yaani sio unafiki, Morocco namtaka leo kesho. Kwanza nina kisasi naye. Nina kisasi naye.
Kipi iko mzee?
Nina kisasi naye.
Alikufanya nini huyo Morocco?
Alinifanya vibaya game ya nyuma hapo. Alinifanya vibaya lakini kwa jasho sana. Sasa tipu hii nataka nimuonyeshe kwamba mimi ninakuja na pila biliani, pila kitabu. Ndio nampelekea Morocco.
Ili pila la Pep Guardiola Juma Ramadhani Mgunda.
Naam, ndio naenda nalo hilo hilo. Na Morocco naenda kumchinjia hilo hilo. Namtamani sana ndio nianze naye huyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kama inawezekana kutoka CAF watupe kombe sisi wa Tanzania tukae nalo, atakayeweza atufuate.
Nakubali. Na mimi nasema kwamba ingewezekana hata kesho wakatukabidhi kombe letu likabaki hapa, alafu anayekuja kama ana ubavu tuingie uwanjani.
Mjomba.
Mimi nakwambia tuko vizuri, tumejipanga kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje.
Hapo ndani nje mnamaanisha nini hapo?
Naposema nje, wewe toka umefikia umri umeshawahi kusikia mganga kijana?
Bana.
Umeshawahi kumuona mganga kijana?
Ndio mimi kwa mara yangu ya kwanza nakuona wewe.
Sasa ndio ujue kwamba tumejipanga nje na ndani. Yaani nje tuko vizuri, hasa katika benchi letu la ufundi nje huku. Tunalisuka mapema kabla hata ya mechi.
Kumbe mama anafanyikaga.
Mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Hata leo nilitaka nikuonyeshe bala langu kidogo, lakini mambo yananiruhusu kufanya hadharani.
Onyesha kamzizi yako. Umu umemweka nani umu?
Humu kuna mizigo zangu humu. Humu kuna mizigo zangu ambazo nikinyoosha tu hivi niambia yule anaanguka kichomi na yule kichomi Mzize anza kupita. Si umeona? Umemwona Mzize? Nimemgusa pale.
Kichomi, kichomi, mabeki hoi, Mzize anapita bana funika.
Kwa hiyo hii pia unaweza ukainyanyua ukaambia Morocco.
Hii naiamrisha, anasema Morocco, naangalia wachezaji hatari. Nasema wewe kichomi, ukikimbia tumbo linakuuma kama umekula wali mbichi. Kwa hiyo naiamrisha kabisa na inafanya kazi.
Na hii.
Hii ni kwa ajili ya kuwasafisha wachezaji wangu, hata kama wamepigwa nuksi, nikifanya hivi nuksi zote zinaondoka.
Bwana, mimi niweke nukta hapo, nikushukuru sana Witch Doctor.
Asante sana.
Neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona mashabiki vile ambavyo wanawasapoti, tiketi nyingi anakata pamoja na baadhi ya viongozi wengine. Mnasemaje juu ya utendaji kazi wake?
Anaupiga mwingi.
Mama Samia?
Anaupiga mwingi, alafu mitano tena.
Mama Samia?
Anaupiga mwingi alafu mitano tena.
Mama Samia?
Anaupiga mwingi alafu mitano tena.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana.